Kwa majina mimi naitwa Didas Katona, ni mbunifu wa mavazi wa muda mrefu, lakini hapa leo nipo na mwenzangu ambaye ni mwanakamati wa jukwaa hili la Lady in Red. Naomba tumfahamu kwa majina.
Naitwa Wansi Nelson, ni mfanyabiashara pia nina kampuni ambayo inahusiana na mavazi pamoja na muziki.
Kwa utambulisho tu ambao wameongea once, nadhani kwa wale wanaomfahamu, ila tu mimi leo napenda kusema kwamba leo ni siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019. Ni mwaka ambao tumefanya jukwaa hili kwa mara ya kwanza, kwa sababu kawaida jukwaa huwa linafanyika kila mwanzoni wa mwaka, maana yake kila mwezi wa pili huwa linafanyika Lady in Red. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeweza kuwa mbele au kusimamia vizuri wasanii kwa kipindi chote hiki cha serikali ya awamu ya tano. Na pili kabisa napenda kumshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuwa mbele kutusupport wasanii, na sana sana sisi hata wabunifu wa mavazi sasa hivi tumekuwa na mwamko kutokana na serikali imekuwa karibu sana na wasanii wa sehemu mbalimbali, lakini kwa sisi upande wa fashion au wa mitindo tumeweza kupata fursa sana. Sasa hivi unaona majukwaa mengi ya mitindo yamekuwa yako kila sehemu. Umeona? Na kingine napenda tukusema kwamba tunashukuru Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambao wao wako kipaumbele kuhakikisha wasanii wanafanya vizuri, wasanii wanaenda na maadili, wasanii wanatimiza malengo yale ambao walikuwa wanapanga, kwa maana wanasimamia vizuri kazi na wao ndio wanatoa vibali vya kuweza kufanya majukwaa kama haya. Lady in Red ni jukwaa hili la 16, lakini mwanzilishi wa Lady in Red ni Mama Asia Idarous 50, ambaye kwa leo hapa hayupo. Kwa leo watu wengi wamepata uzuri kwa sababu leo ni siku ya kazi, lakini mimi kama mwandaaji wa jukwaa hili sasa hivi nimeweza kuchukua nafasi hii na kushirikiana na msaidizi wangu hapa Once, na bado kuna wajumbe wengine hawapo tu, lakini wangekuwepo leo, sema tumegawana majukwaa kwa sababu siku zenyewe ni chache. Lady Lady ndo kama hivyo tunavyosema, hili ni jukwaa la 16 kufanyika, na Lady Lady imekuwa ikifanyika sehemu mbalimbali, lakini kwa lengo moja. Lady Lady ilianzishwa na Mama Asia kwa lengo la kukuza sanaa, kukuza vipaji vya wasanii wabunifu chipukizi. Na leo hii jukwaa hili pia linainua wabunifu chipukizi. Ukiangalia wengi wanaoshiriki kwenye Lady in Red ni wale ambao wana dream, wana ndoto za kutaka kufikia malengo, kuwa kama Mustafa Sanari, kuwa kama Hadija Mwanamboka, kuwa kama Melinho au Mama Irinda, kuwa kama Asia mwenyewe, wakina Lile Mtula na vitu kama hivyo, wakina Martin Kadinda. Lakini tunafanya Lady in Red kusaidia wale vijana ambao wanatamani kuweza kufikia malengo waweze kutimiza kwa kupitia kwenye hili jukwaa. Msanii anapokuja kwenye hili jukwaa kwa mara ya kwanza anakutana na watu wengi, kwa sababu ni jukwaa ambalo tayari lishatengeneza muhimili mkubwa ambao unamfanya hata yeye ajiamini kwamba anaweza leo kufika mbali. Na kingine, tamasha ambalo tulipanga lifanyike Escape One kwa sababu ya ukaribu na usalama. Ni sehemu ambayo inafikika kirahisi na ni sehemu ambayo watu wengi wanaifahamu. Kwa hiyo tamasha litafanyika Escape One tarehe 23, na siku hiyo ndo kutakuwa na vitu ambavyo tumevipanga. Umeona? Siku hiyo tumepanga, cha kwanza kutakuwa na burudani ya ngoma ambao watu wataonyesha uwezo. Kutakuwa na vijana ambao watafanya maigizo kama fashion film hivi.
ambapo mara nyingi huwa naitumiaga kama ni sehemu ya kuburudisha wale wageni watakaofika. Na kingine, siku hiyo kutakuwa na wabunifu wanaotimia 10, kwa maana kumechanganyika wanawake na wanaume. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na wabunifu kama 10. Models tumepanga wawe 30, lakini kulingana na mazingira yenyewe tumeona kuna wengine wanapenda vijana, naona bwana, sasa mimi nakosa nafasi. Kwa hiyo tunatengenezaga fashion film kwa ajili ya kuwapa nao fursa, wasije wakafikia kukata tamaa, wakaenda mtaani wakasema mimi labda sina sifa. Kwa hiyo mwingine unaweza kusababisha akavunjika moyo kabisa na akaingia kwenye makundi ambayo sio. Kwa hiyo tunachofanya, wale ambao 30 tukiwachagua, wale wengine wanaobaki huwa tunawapa fursa ya kujionyesha pia kwa uwezo mwingine wa kuweza kusimama tu kwenye jukwaa, kama mfano kuigiza au na nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekipanga mwaka huu ili wote tusiwaache. Na kwa kusema tu kitu kimoja kwamba Lady in Red ni tamasha ambalo litakuwa endelevu kwa lengo ya kusapoti vijana, na tunaomba tu serikali iweze kuzidi kusaidia wasanii, wazidi kuhamasisha wasanii tuweze kufika mbali na zaidi, na tuweze kuitangaza nchi yetu kimataifa zaidi. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa namelengea kama mwandaji mwaka huu, na nasema asanteni. Kama kuna mtu ana swali tunakaribisha.